AKA nani?
AKA Simba.
AKA Simba.
AKA Simba bro. AKA Simba, AKA Tsunami, mtu wa Yordani, hivyo.
Yeah. Yeah, mambo vipi ndugu mpendwa mtazamaji, msikilizaji na mfuatiliaji mzuri sana wa TV yetu pendwa SBC TV Swahili. Ni mimi mtangazaji wako mtu makini Hussein Jeshi la Yesu, all the way from Nashville, Tennessee, Music City, ambako Nakaha ni mahali kabisa ambapo pameanzia mziki wa Marekani. Sichagui rangi, sichagui kabila, simchagui mtu. Mtu kama mtu, tunafahamiana kama watu katika ulimwengu huu, especially USA ambako kuna mataifa wengi na wote nawafikia. Pia tunajibezi katika industry ya mziki wetu wa Kikongomani, gospel na secular music, ili kutambulisha vipaji vya vijana wetu ambao wanajituma kwa moja, mbili au tatu. Na leo nimefika katika mji ule ule. Some of you guys mnaweza mkao umeshaniona katika mji huu wa Georgia, na mara nyingi nafika hapa. Kuna mwezi nilifika kurekodi msiba ambao wa kijana aliyetuacha hapa, Erasto. Nilikuwepo pale na nafikiria kwamba sura ya kijana hapa alikuwepo. Ame stand up kwenye jua kali, ajapokuwa na ustaa wake na kujulikana sana, lakini alifika pale kama vile mtu kumshindikiza mtu mwingine. Kwa hiyo ikifikia kwenye level ya kujitoa kwa ajili ya mtu, nobody care about stars. Nobody care kwa kile ambacho watu wanakuchukulia labda uko maarufu sana. Kwa hivyo niko naye hapa, yeye ndo mwenyeji wangu katika mji huu. Mimi ni mgeni, lakini naye pia ni mgeni katika TV yangu, nami ni mwenyeji katika TV yangu. Kwa hivyo atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Kwa wale ambao hamjamjua, mliokuwa mnanifuatilia mtamfahamu kupitia mimi. Mambo vipi kijana?
Poa bro, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwema?
Ah, fresh kabisa.
Maisha yakoje?
Ah, tunapambana kama unavyoona.
Ya Georgia inaendeleaje?
Georgia bana, tunamshukuru Mungu, ila sema kibaridi baridi ndio kimeanza anza siku hizi mzee baba. Kama unavyoona.
Na mimi nimeipiga kidogo hapo baba na
Eh bana, ni hatari sana, baridi ni noma sana, ila tunapambana kwa sababu ndio maisha Marekani sasa hivi miaka 7 tumeshazoea nani, hali ya hewa iko vipi hivyo.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yeah, fresh sana. Na nitoe kwanza pole kwa msiba uliotokea hapa, ambao bado ni kijana ametuacha kwa mazingira ambayo si mazuri.
Shukrani sana.
Baadhi yetu wanatoka kwa magonjwa, kwa kuugua muda mrefu.
Kweli.
Angalau watu wanakuwa na ile tunamuona kesho, tunamuona leo, tunamuona kesho kutwa, lakini kutoweka ghafla kwa njia kama ile inaacha huzuni sana.
Kweli. Kweli bro.
Especially ni kijana ambaye ndo alikuwa mtoto kabisa. Hakuna mtu ambaye alijua dream yake.
Kweli, kweli bro.
Hiyo imekuwa affect vipi kuona msiba umetokea hivyo katika mji wako na ukajitoa kwenda kujionesha hadharani kwenye umati wa watu kumshindikiza?
Msindikiza. Kiukweli bro, hakuna mtu ambaye alifurahia kifo cha ule dogo.
Yeah.
Kwanza cha kwanza, yule ni dogo ambaye alifia hapa kwetu Georgia, mwenyeji hapa kwetu Georgia. Isitoshe pia yule ni mdogo wangu. Yule ni Mbungwe.
Yeah.
Yule ni Mbungwe na mimi pia ni Mbungwe.
Oh.
Kwa hiyo nafikiri hata wasimamizi wa ule msiba, mzee wangu ndo alikuwa responsible pale na yule mwingine ambaye alisomaga risala, wale ndo ambao walikuwa wahusika wa msiba kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
All right.
Kwa sababu nafikiri mzee wake yeye yupo DRC Congo, lakini wazee ndo ambao walisimamia nafasi ile ya kusimamia msiba.
Yes.
Kwa nafikiri ule ni msiba wa kusikitisha sana, hakuna asiyefahamu, hakuna asiyejua uchungu wa mtoto.
Yeah. Yes.
Unaona bana. Kwa hiyo hatuwezi tukaongea ongea vingi sana, ila tuachie Mwenyezi Mungu kila kitu.
Yeah, Mwenyezi Mungu.
Yeah, ila ni jambo la kusikitisha sana.
Right.
Yeah.
Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye mpandaji na yeye ndiye mvunaji.
Kweli bro. Kila kitu. Kila kitu kabisa.
Unajua mwanadamu ni bora apokee kuliko kutoa.
Kweli, kweli.
Kinachotoka mikononi mwa mwanadamu huwaga kinaacha huzuni sana.
Binadamu. Kweli, kweli kabisa.
Yeah.
Yeah.
Nimefika hapa mpaka home.
Karibu sana. Kweli.
Kwanza nimshukuru Mungu, safari imekuwa ndefu, 3 hours to drive, masaa 3 Nashville to Georgia. Kidogo trafiki nikafika nyuma kidogo, lakini tunajitoa kama vijana. Nimemkuta kabisa yuko home kwa ajili ya kunisubiri mgeni rasmi, na hapa ni nyumbani kwenyewe.
Hatuko location out, tuko ndani. Mandhari iko nzuri. Hongera kwanza kwa jumba kali baba.
Ni bana, shukrani sana bro.
Naona mambo si mazuri bana. Unajua nimefika mtaa huu, nikafikiri labda wazungu vipi hapa?
Yeah.
Mbona kimya sana, mandhari iko fresh sana hivi.
Piga sana kweli. Yeah.
Baridi kwa mbali, hakuna kuchemka.
Kweli.
Hongera sana.
Shukrani sana bro.
Kabla ya kuendelea, una majina mengi.
Kweli.
Kiubinafsi na yule ambaye kashakutazama karibuni kwenye TV ngapi ngapi anakujua kwa Big Justin aka nani?
AKA Simba.
Aka Simba.
AKA Simba bro. AKA Simba, AKA Tsunami, mtu wa Yordani, hivyo.
Yeah. Una majina mengi kulingana na lugha tofauti.
La ise. Aizo mambo mengi sana.
Waingereza wanakuita wengine.
Alafu kesho niko na jina nyingine ambayo nitaitambulisha rasmi kwa mashabiki zangu. Hivyo.
Stay tuned.
Iko hivyo.
Jina mpya.
Iko hivyo bro. Mambo mengi sana.
Hongera sana.
Shukrani sana mzee.
Yeah, pia anafikiria hii imekuwa exclusive interview, lakini pia iko down interview kwa maana tume sit down serious.
Kweli. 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 Kweli.
Mambo ambayo tunaongelea watu wanahitaji kuyafahamu kiundani zaidi sana, na tumechill down kwa sababu ya ndugu msikilizaji apate kusikia in deep kuhusu industry ya mziki.
Kweli. Kweli. Kweli.
Yamekuwa yakiongeleka mengi kwenye TV nyingi, watu wanasikia yaliyo mengi, mtu na mtu anasema, lakini pia nikaona si mbaya, nami pia ni mtu kati ya watu, nikaibuka bana, nikaona nifike, nipo kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho utakwenda kumwambia ndugu mtazamaji.
Kweli. Kweli.
Tuanze kabisa kwanza mengi kwa ufupi kuhusiana na safari yako ya mziki ilipoanzia, ilikuwaje?
Actually niseme kwamba mziki wangu bana, mimi nafikiri sasa hivi naweza kasema miezi, I mean, miaka kama 4 hivi 5 hivi.
Yeah.
Mziki mimi nilikuwa mchezaji wa mpira. Nilikuwa nacheza mpira sana sana tena sana. Lakini baada
Naona hata na hivi karibuni mna mechi jioni yani.
ya leo tulikuwa na mechi hivyo kuanzia
Da, ningekuwepo hapo mimi.
ni hatari sana. Yaani kuanzia pale camp bro nilikuwa nacheza mpira sana.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa mtu wa dini sana, nafikiri walio wengi sana wananifahamu sana. Nilikuwa mtu wa dini sana, nilikuwa Mkatoliki, nilikuwa mshindikizi hivyo.
Yeah.
Alafu unajua tulivyofika Marekani, mimi kule camp nilikuwa najaribu jaribu kuimba kwenye masimu simu hizi, masimu simu nini vitu kama hivyo. Vitu yani vitu kama sio serious kihivyo, you know.
Yeah.
Ila nilikuwa jaribu jaribu kuimba lakini watu walikuwa hawajanizingatia kihivyo.
Yeah.
Sasa kuna wakati tulivyofika hapa US mwaka 2016 ndo tulifika hapa USA.
Yeah.
Nafikiri ngoma yangu ya kwanza kabisa mimi kuirelease nilirekodi kwenye simu bro. Unaona, ndio maana utakuta sisi ambao tulianza huku chini sana ndo watu ambao tunajua kuwasa.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna watu wengine ambao let's say labda walianza kufanya mziki na wakawa tu labda tuseme ameanza kufanya kitu kwa quality nzuri, director mzuri, quality nzuri.
Right. Yeah.
Yaani utakuta video yake ya kwanza ni nzuri tu, kila mtu anaelewa.
Yeah, iko smart.
Hata sisi ambao tulianza kwenye masimu ulikuwa jamaa vipi? Hivyo angalia kwa video yake ya zamani unacheka cheka. Yaani kuimba kwenyewe sijui mixing haijakaa mahala pake, video nini.
Yeah. Yes.
Utakuta kila kitu yani hakipo serious, ni usual tu, hamna kitu.
Yeah. Yeah, you should.
Yeah, kwa hiyo sisi ni wale watu ambao tuliaso ni kama vile wakina Burna Boy walianza chini mpaka wakaja kuwa wakubwa. Sasa kuna wasanii wale wengine kama wakina Davido walianza tu ndipo na wakawa wakubwa kihivyo kwa sababu hela, yani hangaiki.
Yes, right. Yeah. Right.
Kwa sisi ndo watu ambao tulihangaika bro. Kwa nafikiri muziki wangu nilianzia hapa rasmi hapa USA mwaka 2017 ndio ngoma yangu ya kwanza mimi kuipost kwenye simu yangu hivyo yani.
So, yeah.
Kwa hiyo hivyo yani bro, yes.
Ilikuwa ni simu ya aina gani ulio rekodi?
Hata simu yenyewe sijui kama nitakumbuka. Nafikiri ilikuwa kama ni LG hivi kama sijakosea.
One time. Yeah.
Yeah, hivyo.
All right.
Yeah.
Yes, lakini pia ulianzisha kiubinafsi ikiwa kuna mtu ambaye alikuhenza something like kwa mchango kidogo au ulianzisha kujipush kabisa binafsi?
Mimi bro nafikiri nilianza kufanya muziki kwanza mimi.
Yeah.
Alafu nilikuwa na watu wangu wa karibu sana kina King Nay, Joshua, Bojan.
Yeah.
Watu mbalimbali ambao walikuwa nao, lakini nao walikuwa hawajajua mziki.
Yeah.
Yaani kiufupi, unajua mwaka 2017 kusikia hata ngoma zile za kipindi kile, watu walikuwa hawajui, hawajajua mziki uko vipi yani, ushaona, kwa sababu tena kulikuwa watu wengi sana kutoka kule kwetu walikuwa bado hawajakuwa wengi sana hapa. Unaona bana, nafikiri ilikuwa tu wachache sana ambao walikuwa hapa USA, kwa sababu unajua seriously nani watu kwanza kufika hapa USA nafikiri kwa mwaka 2016 hivi nini, sijui ni vitu kama hivyo, ya vitu kama hivyo, lakini ya kipindi kile watu wengi walikuwa hawajajua mziki uko vipi, ushaona bana.
Yeah. Yeah, 16 no, Obama akaleta zile, wakaleta trande. Yeah.
Sasa hivi yani watu hawajajua quality ya mziki uko vipi, sound audio inatakiwa sound hivi, watu walikuwa bado hawajajua kihivyo. That's why kipindi kile ukitoa tu ngoma hata aina yoyote, watu wanaishi nayo, sema mwanangu kali, kumbe sio kitu pale. Mzee baba, sasa ukiangalia hivi sasa hivi ni machenga.
That's true.
Ni kama hivyo hivyo tu bro.
Yeah.
Kwa mimi nataka kusema tu kwamba mziki tulianzia hapa USA na kwenye visimu simu hivi, sijui ya Motorola, sijui ya LG, vitu kama hivyo yani.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilisapotiwa na wenzangu hao ambao tulikuwa nao mpaka sasa hivi mnavyoona.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunaweza kupiga interview kama hizi, nafikiri tumetoka mbali sana bro. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yes.
Iko hivyo.
Yeah. Unamkumbuka ni mtu yupi from the beginning ambako ulianza mziki ambaye hautawahi kumsahau kabisa, akaachia kijembe ambacho kikakukwaza da, ukaona hata na jina lake naliandika chini?
Hapana.
Unamkumbuka jina?
Hapana, unajua mimi bro, mimi ni mtu ambaye zamani kabisa nilikuwa na mind sana, nilikuwa na kwa sababu watu wengi haujui kuimba, ndio kalime, unaharibu vitu kama hivyo, lakini watu walikuwa ni wengi sana, lakini mimi ya unajua mimi bro, mimi na focus bro, kwa sababu unajua kwa kuvunjana moyo watu ni wengi sana ambao wanavunjana moyo, wachache sana ambao wanakusupport.
Yeah. Yeah. Shika jembe. Yeah.
Unajua wanakuambia hivi, mtu akianza mwanzo kabisa anaanza kusupport, mwanangu pambana utafika, lakini ukianza kuona kidogo mafanikio yanakuwa kero kwa watu wengine.
Yeah. Yes.
Ila mimi niseme kwamba watu ni wengi, siwezi kumkumbuka ni yupi, kwa sababu walikuwa ni wengi. Hata ukiangalia kwenye ngoma zangu za zamani kule chini, comment nyingi sana ni zile za kuponda ponda, mwanangu sijui hivyo mambo kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Yani siwezi kukumbuka kama ni yupi zaidi, lakini ni wengi sana kiufupi bro.
Yes.
Yes.
That's true.
Yeah.
Lakini pia kuachia hilo swala pembeni la baadhi ya watu ambao walikuponda.
Waliponda. Ndio.
Kadiri unavyoona kuanzia pale mpaka katikati maeneo fulani hivi, watu wangapi ambao labda kwa just thinking unafikiria labda wameongezeka kwenye upande wa watu ambao wanakubless?
Nafikiri bro, naweza kusema kwamba kwa sasa hivi watu ambao wananichukia ndio wengi na ambao wananikubali ndio wengi.
Yeah.
Ila ambao wananikubali ndio wengi zaidi kuzidi ya watu ambao wananichukia.
Yeah.
Kwa sababu unajua mtu anaweza kumkubali mtu. Iso sana sana sisi wanaume.
Yeah.
Mtu mwanaume mwenzangu anaweza kanikubali, lakini hawezi kanionyesha.
Yeah.
Ila mwanamke akimkubali mtu, anakufanya chini juu, hata yule mtu atafahamu kama kweli mwanamke ananikubali.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia tu kwenye mziki wa sasa hivi, wanawake wengi sana ndio ambao wanasupport ile support ya nje hadi mtu aone kweli fulani anisupport.
Yeah.
Lakini kama vile mfano mimi Hussein, mimi naweza kukubali. Nasema da, ngoma Hussein naikubali, lakini sitakuonyesha. Kwenye simu yangu nikiingia tu nafikiri ni hiyo hiyo tu. Hata kwenye kazi na bla naipiga ni hiyo, lakini sitakuonyesha chochote.
That's true.
Lakini wanawake akuagi na, yani mwanamke lazima ajioneshe kama kweli huyu mtu namkubali.
Yes.
Lakini sasa wanaume kidogo ndio hivyo, lakini naweza kusema kwamba kwa sasa watu ambao wanasupport ndio wengi zaidi kuliko hao wanafiki.
Yeah.
Wanafiki. Kweli of course wanafiki wanatakiwa uwepo kwa sababu kidogo ya kuchallenge, unaona bana. Kwa ndio muziki. Kwa sababu sio kila kitu fresh, kila kitu fire mwanangu.
Yes.
Kidogo bora kidogo hata na zile hamna kitu hapo.
No.
Hivyo.
Yeah.
Nafikiri hapo ndio maisha. Na unajua kuna mtu mwingine ambaye ana focus kufuatana na comments jinsi zinavyotiririka.
Yes.
Sema da, kumbe ndio hivi. Ina maana mwanangu hapa umeboa sana hapa, kidogo ungevaa yellow hapa ungetisha sana. Sema oh, kumbe next time hapo nikivaa yellow nitakuwa nimetisha sana.
Yes.
Ijapokuwa kila mtu akubali na watu wote, ila hata Yesu bro, unajua hizo.
Of course. Of course.
Ni kama hivyo hivyo tu. Mimi nawapenda sana watu ambao ni challenge, napenda sana watu ambao wanikubali. Mimi napenda sana wani challenge ili nijifunze zaidi kupitia wao.
Yes.
Iko hivyo.
All right.
Yeah.
Yeah, tunaendelea kumsikiliza msanii B Justin. Kama nilivyokujuza, ya uvunguni atatoka hapa.
Yes.
Mengi tutayasikiliza, tutafahamu. Pia naona bifu za kwenye mitandao zinaongezeka. Mimi si mfuatiliaji kivile, lakini nika track baadhi ya watu down.
Ndio.
Nikaona kuna baadhi ya vijembe vinatupwa pale.
Lakini pia hizi siku mbili tatu ukaachia kombora moja la nuclear hivi kwenye day Messenger, nikaifuatilia bana mpaka mimi mwenyewe nikaiandika, da, nikaona si mbaya bana, nitauliza kuhusu hili swali kwa sababu sidhani kama mwanzo yalikuwa majembe kama haya sasa yanavyotokea.
Vijembe yes vilikuwepo, lakini vilikuwa sio kama hivi, kwa sababu kila mtu alikuwa anafikiri. Unajua sasa hivi wasanii wanajiamini for now, wanaamini kwamba wana mashabiki wote waweza kuwakataa hivyo. Ila kitambo kidogo, ukikumbuka miaka hapo nyuma, wasanii wengi walikuwa wanaogopa, nikimtukana mwenzangu labda mashabiki watanisusia, ushaona bana. Lakini sasa hivi kila mtu anaona ana watu wengi, I don't care bro, kama watu wanikubali fresh tu barida. Ila sasa hivi muziki umekuwa hivyo. Sometimes ni vizuri sema tu mashabiki sometimes wanakuwa wana mind kiivo, ila muziki unatakiwa vita, kwa sababu muziki unatakiwa uzungumziwe, muziki wako uzungumziwe, au muziki wa ile nchi ambao unapokaa wewe uzungumziwe, kwa sababu ili sema utakuta wakina Imagine, wakina Harmonize, wakina Diamond hawapoi bro, kina Wizkid mara sijui wanazungumziwa kwa sababu gani?
Yeah. Yeah.
Ili kuzungumziwa ndo kupatia ule muziki wenu impact kubwa kwenda ulimwenguni.
Yes.
Ushaona? Sasa muziki wenu hausikiliki kama vile muziki wa Burundi. Ushawahi kusikia bifu za wasanii wa Burundi?
No.
Na uwezo ukasikia kama labda siku moja wameingia kwenye matuzo makubwa kubwa, au labda msanii wao amekuwa mkubwa, au labda msanii wao amejaza sijui wapi. Muziki sometimes inatakiwa mtu azungumziwe. Muziki sometimes unatakiwa vijembe viwepo kama hivyo. Ijapokuwa sio kila mtu ana akili yake, lakini ukiwa wewe ni msanii, inatakiwa unajua creativity ya kutafuta muziki wako uzungumziwe kwa njia yote ile, kipromotion, kivijembe, kikazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani fanya kila kitu ambacho unahisi hapa nikifanya hichi hapa usina lazima atapita nacho.
Yeah.
Kuwa msanii wa hivyo. Ukiwa hivyo utakuwa on top na utafanya vizuri sana, watu watakuzingatia na tuseme like hautapoteaga kwenye industry hata siku moja bro.
True. Yes.
Mimi nakwambia ukweli.
Yeah.
Fanya kazi nzuri, fanya video kali, tafuta matukio. Unasikia?
Yeah.
Kuna wasanii wengine ambao waga wanaka matukio lakini wanakuwa kubwa. Hiyo sasa inalingana na wewe uko vipi au unaishi vipi.
Yeah.
Lakini kufuatana na muziki wetu ambao tunafanya sisi, muziki wetu ni wa makelele sana. Na mara nyingi sana huwaga tunakuwa tuna iga ndugu zetu hao tuko Tanzania, kwa sababu ndo ambako tulikulia kulia huko nini, wana madrama drama nyingi nyingi.
Yeah.
Sasa muziki wetu sometimes unatakiwa uwe hivi.
Yes.
Utakuta hata interviews zinaangaliwa sana kufuatana yule msanii yuko vipi.
Yeah.
Unaona bana, sema ai leo ni msanii, leo tulifanya interview na msanii Bin Justin. Kila mtu atatuka, oh msanii nani interview na Bin Justin, acha kwa nianze kuangalia hii interview iko vipi.
Yeah.
Ushaona bana, kwa sababu wanafahamu mimi ni mtu ambaye huwa sipoi vitu vingi vingi, mara sijui nini nini nini, mambo ni mengi. Kwa hiyo muziki unatakiwa uwe hivyo bro, ili kuburudisha na pia kuchangamsha mashabiki na watu washabiki wengine ambao labda walikuwa wafuatilii kazi zako wewe au kazi ya TV, waje kufuatilia kufuatana na zile drama zako ambazo unazo.
Yes.
Muziki unahitaji hivyo.
Yeah. Yeah.
Hivyo naweza kushauri hivyo.
Yes. Lakini pia unafikiri kwamba vijembe na vitisho na mengineyo kwa ujumla like ubebanaji katika mziki, ina maana tu matukio kusemana semana, tutaweza ku infect familia zetu, zinaweza zikaingilia mpaka kutoka kwenye mziki, zinaingilia mpaka kuathiri jamii, familia zetu, kama unavyoona maubishi yanavyoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu mziki.
Ndio. Ndio. Wasiojua mziki ndo ambao wana mind, na watu ambao hawajui mziki, kama niseme kwa ufupi, ndo ambao wana mind. Kwa sababu unajua ukiwa kwenye entertainment, wewe ni msanii, lazima uzungumziwe vibaya, uzungumziwe mazuri.
Yeah.
Kuna ambao watakuponda hujui kuimba, kuna ambao watakwambia eti unaharibu hela zako.
Yeah.
Na ukifuata tu zile nani zao, unapoteza control. Mwisho wa siku labda ukiwa mtu wa give up, una give up bro. Ah, kumbe mimi sio kitu, unaharibu tu hela zangu, unaacha. Kwa sababu gani? Ulifuata miayo ya watu.
Yes.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akamind mtoto wake au labda nani yake kumwomba nani. Ila sema wasanii wengine sometimes wanavuka mipaka.
Yeah.
Utakuta tunazungumzia mambo ya muziki mimi na wewe, tutaanza kuzambukia mambo ya familia, mzee wako yuko hivi, baba yako yuko hivi. Hapo kidogo unaona kidogo wanakosea. Tu focus mimi na wewe, tubishane sisi kwa sisi, tutukanane sisi kwa sisi, sisi kwa sababu sisi ndio level moja.
Yeah.
Wewe ni msanii na mimi ni msanii, au labda wewe unafanya industry, familia yangu haifanye industry.
Yes.
Wacha familia yangu ikae iwe kama familia yangu, focus na mimi.
Yeah.
That's it. Lakini ningeomba tu vijembe viwepo au mambo haya yawepo, lakini yasifikie kwenye mafamilia, ili familia isije Kufikiria vibaya wala kukuona wewe labda ni mtu fulani hivi kwenye familia yao. Iko hivyo.
Yes. Yes, tuongelee kidogo kuhusu quality za videos.
Kweli.
Zamani na sasa ni tofauti.
Ndio.
Naona pande zote mbili, mimi kama mtangazaji niko kote kote.
Sawa.
Niko in between, left to right, lakini tuko straight sote.
Kweli. Kweli. Sawa.
Quality za video sasa hivi unazionaje? Tofauti na zamani, madirekta wanawafanyia iliyo haki au bado wanawaponda tu na kuendelea kutumia hela zenu na bila kupandisha viwango vya quality za video?
Mimi hapo bro nitakosoa vitu vichache sana.
Yeah.
Madirekta wetu bado hawajakuwa. Yeah, hawajakuwa. Madirekta wetu wanaamini kwamba video ikiwa na rangi nzuri ndio video kali. Hapana. Video kuonekana video kali na kuonekana best video. Unajua ukisema ile best video, yani video ambayo iko full package.
Yeah. Yeah.
Ina maana ina rangi nzuri, ina ubunifu mzuri, au labda tuseme inaendana na idea ya ngoma inavyoelezea, kwa sababu sio kila ngoma ambayo labda tuseme naimba ngoma mimi na kama nasema I love you baby.
Yeah. Yeah.
Sasa I love you baby, mara sijui upo kulandri unafua manguo, mara sijui uko wapi, itakuwa it makes sense bro. Unazungumzia I love you baby, onyesha sasa vile vitendo vya unampenda huyu mwanamke wako viko vipi. Sasa utakuta labda unasema I love you baby kutoa hapa tu I love you baby kwa mwenyewe. It makes sense. My director wetu wasifocus na rangi sana.
Yeah.
Unaweza kutengeneza rangi nzuri alafu video yako haina maana. Watu waseme ati hapa hamna kitu, au jamaa hajui kurekodi na sio director, bora aache. Utakuta comment zingine wakwambia eti bora ndio kalime. Kwa sababu gani? Ngoma inavyo sound na inavyoelezea na unavyovionyesha huko kwenye video yako wewe haviendani bro.
Yeah. Yeah.
Unaona bana? Usiseme labda let's say uko na unasema TV hiyo nakupenda, nakupenda, mara uko bar, mara unatoka toka sijui nini. Watu waelewe subject ni ipi ambayo unaionyesha wewe, kwa sababu muziki video ni movie. Inabidi sasa uoneshe kile kitu ambacho unachokiimbia wewe ni kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo madirect wajue kutofautisha kutengeneza best video na hizi video za kawaida sana, ila video zetu ziko chini sana, idea, quality, ubunifu, vitu kama hivyo.
Yeah.
Utakuta tu video ina location mbili bro, seriously. Hapa unapiga kwenye kitambaa, video inaisha bro. Tutakuwa lini?
Yeah.
Kila siku itakuwa tu tuko underground wherever, na miaka 30 tutakuwa tuko hivi hivi kama tutabadilika.
Vipi hiyo inatokana na uchovu wa wasanii au uchovu wa madirekta kuto kutembelea location mbalimbali?
Uchovu ni wa madirector, kwa sababu msanii anaanza kutumia ngoma bro, niko nataka unishoot au okay fresh mwanangu, next week tutashoot basi mwanangu, wewe book tu hapo, ubuki hoteli na video queen umtafute, twende tukaue mwanangu bro. Sasa labda utakuta labda hiyo ngoma ni ya kuchezeka, mwende kwenye hoteli unaenda kufanya nini? Sasa sometimes madirector wao wanachukua muda kusikiliza ngoma inaelezea kitu gani, na wawe najua kutafuta location tofauti tofauti na kuonesha vile vitu husika ambavyo vina subject ya ngoma inazungumzia vipi.
Yeah.
Nafikiri hicho hapo kitatusaidia sana muziki wetu kwenda mbele na kuzingatiwa kama watu, kama wasanii wengine wanavyozingatiwa.
Yes.
Yeah.
Maswali ni mengi na baadhi ya maswali nafikiria kwamba watu watakuwa hawajakuuliza, na niko makini kwenye maswali.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwenye videos mara nyingi waga unapenda director wako akuwekee cropping screen au full screen?
Ndio. Napendaga full.
Full screen.
Yeah, kwa sababu nione kila kitu ambacho kinaendelea iko hivyo yani. Yaani full utaona kila kitu, upungufu uko wapi, labda kuna mkono ambao ulipita pale utaona kwa sababu ni full, lakini ikiwa hiyo kidogo itakuwa ni changamoto kimwisho wa siku tunaanza kulaumiana wakati wa kuedit.
Yeah.
Na video nzuri inatengenezwa kabla hujaedit, bado unaishoot.
Yeah.
Inaonekana hiyo video ni kali. Usije ukafanya eti hapa hapa ilionekana hivi nitakata kule. Hamna hivyo, usidanganye watu hivyo. Ukisema eti labda uzoom, ushapoteza ile quality yote ambayo ilikuwa nayo. Ushapoteza ile quality yote ambayo ushazoom, ushapoteza kila kitu. So watu watengeneze kazi kule bado ambako bado tunaziandaa kivyo. Kwa hivyo.
Sorry. Sasa hivi una madirector wangapi ambao unafanya nao kazi?
Sisi Gapa Production tuna director mmoja ni Joshua.
Yeah.
Ndio director wetu official kabisa. Japokuwa tunaweza kufanya na wengine wengine, lakini director wetu official ni yule director Joshua. Yeah man.
Hapa hapa from Georgia.
Yuko alikuwa anaishi hapa ila sasa hivi Kidogo ametoka kidogo, yuko anaishi Virginia right now.
Oh.
Yes.
Ame move forever, atakuwa anakuja kikazi au yupo?
Ame move forever, lakini ikiwa kazi basi anakuja. Nafikiri mwezi Desemba niko na kazi naye.
Okay.
Yeah, na tutakuja kufanya naye kufunga mwaka, kitu kama hivyo. Yeah.
All right.
Yeah.
Ni sauti ipi ambayo unatamani director asiwe anaongea kwako? Kwa sababu ana changamoto wale sometimes ukichemsha na foka.
That is mimi huwa napenda mtu wa kuni challenge, mtu wa kunishauri, mtu wa kuninani, lakini kuangalia tu mazingira gani ambayo ananiambia nayo, kwa sababu sometimes utakuta labda kule kuna watu wengi, ma video vixen, ma dances, watu ambao wanakuheshimu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kuangalia tu tupo kwenye mazingira gani, huyu mtu nikimwambia hivi labda atani mind hivyo, lakini mimi napenda tu mtu wa kunikosoa, kuniambia. Yeah, hivyo bro.
Kwenye mavideo vixen wanakuwa tofauti tofauti.
Ndio.
Wanakuwa wazungu, Waafrika, wenye kuongea Kiingereza na Kispanish.
Ndio.
Ikifikia kipindi imefika kwa yule anayeongea Kispanish lakini anahitaji kufanya kazi na wewe. Of course, unaweza ukajua kusalimia lakini si yale maongezi full maongezi kabisa ambayo yanahitajika katika kazi.
Ndio.
Unaisolve vipi hiyo hatua ya kuongea na video vixen kwamba anahitaji kufanya na wewe kazi?
Mimi naweza kusema naongea na wao Kiingereza. Unajua Kiingereza wengi sana wanajua Kiingereza.
Yeah.
Yeah, ila Kispanyoli kidogo hapo changamoto. Ila japokuwa tunaweza kujua ile salamu tu hivyo, lakini wengi sana tunazungumza nao Kiingereza kwa sababu nafikiri kila mtu ambaye yuko Marekani hapa anajitahidi kwa kuongea Kiingereza, hata wa Spanish hawana wanasikia sikia vya hivyo hivyo.
Yeah. True. Yeah.
Hivyo, lakini mara nyingi sana mimi sijawahi kufanya kazi na mtu ambaye anaongea Kispanyol. Wengi sana ni wanaongea Swahili, wachache wanaongea Swahili na wengi sana wanaongea Viingereza.
Yeah.
Yeah, kwa Kiingereza hapo tuko vizuri, tunaongea nao vizuri fresh.
Yeah.
Yeah.
Yes, story inaendelea. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujikwaa katika TV hii SBC TV Swahili, usikose kusubscribe, kucomment na kushare interview kali kama hii ambayo inabeba mzigo mzito wa industry mzima ya mziki wetu hapa Marekani. Kwenye idadi ambayo mlianza nayo mziki, turudi kama hatua mbili tatu hivi nyuma kidogo.
Ndio.
Kwa idadi ambayo mlianza nayo mziki hapo nyuma, mlikuwa mkihesabiana kama watu wangapi mnaojuana japo kwa umbali hivi katika nchi ya Marekani?
Ndio. Wasanii ni wengi.
Yeah.
Ni wengi, ila sema wengine wame give up kufuatana haya maneno ya watu kiivo, ila naweza kusema tu kwamba tulikuwa wengi kiasi, ila sasa hivi ndo tumekuwa wengi zaidi.
Yeah.
Ila kusema majina yao kidogo ndo changamoto. Ndo hivyo yani, yeah.
That's true. True.
Ni hivyo bro.
Yes. Kulingana na wingi wa wao kuongezeka,
Ndio.
inaongeza challenge kweli au zimepungua kidogo?
Mimi napenda sana, kwanza napenda wasanii waongezeke wawe wengi. Hata 7,000 fresh tu, 8,000, 10,000 barida. Kwa sababu unajua mziki sio wa mtu.
Yeah.
Leo atakuwa Bin Justin mtaisha, kesho atakuwa Hussein, Hussein ataisha, kesho atakuwa Juma, Juma ataisha, kesho atakuwa sijui Furaha, Furaha ataisha.
Yeah. Yeah.
Hivyo iko hivyo. Lakini sasa tukiwa eti labda tuko wa saba tu au mimi na wewe, mimi nikichoka na wewe pia unachoka, mziki unaisha.
Yeah. Yes.
Kwa mimi napenda sana vizazi vipya vizidi kuja kwenye industry, wawe wengi sana ili tujue na kupata ladha tofauti tofauti, kwa sababu unajua kila mtu ana uandishi wake, kila mtu ana melody zake, kila mtu ana uimbaji wake, kila mtu ana sound yake ambavyo anavyo sound kwenye mic.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nahitaji sana artists, wasanii wengi wawe wengi sana ili kujua na kuboresha mziki wetu na kupata ladha tofauti tofauti za mziki wetu.
Yeah.
Napenda sana wasanii waongezeke bro. Naweza kusema hivyo.
Naamini kwamba unajiamini katika uandishi.
Sana.
Unaandika.
Sana.
Kwenye kuandika unatumia peni au pesa?
Pen. Lakini huwa mimi huwa mara nyingi sana lakini mara nyingi sana bro. Mimi ukiangalia ngoma zangu za mingi sana huwa na nani, huwa naandikia studio.
Yes.
Unaona? Yaani unaweza kaniwekea beat hapa. Kama mfano unaweza kaniwekea beat hapa hivi.
Yeah.
Na nasema eti hii ngoma subject yake itakuwa labda niseme eti nakumbuka watu ambao labda kidogo niliwaacha nyumbani.
Yeah.
Subject tu ni hiyo hiyo, naanza kukumbuka sana maneno ya hivyo. Mara nyingi sana mimi sio mwandikiaji sana wa Nyumbani hivi. Nikianza tu studio naandika tu kama kawaida. Lakini sometimes kuna ngoma na mara nyingi sana hizi za kusikilika, hizi za wanawake wanawake hizi.
Yeah.
Hizi hapa naziandika kwa sababu ni ngoma ambazo natakiwa kuwa makini sana kuandika vitu ambavyo hata Hussein akisikia anasema yes, kijana ameimba, amenena kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niko hivyo, lakini hizi ngoma za kuamshaamsha za ku my hit song huwa naziandikia tu studio hivyo yani, kwa sababu hit song haitakiwa umize kichwa sana, uandike maneno makali kidogo tu ili watege watu, maisha mengine yaendelee kama hivyo. Yeah.
Kwa unatumia pencil kuvuta sana ukisahau hivi.
Ah, pencil hapana.
Ah,
Natumia pen bro. Nije pencil hapana. Hivyo.
unajua mtu bana da hata kama akijiamini, vichwa vibovu bana.
Au sio?
Sio, unajua mtu hayuko professional kwa kila kitu.
Kweli.
Yes, kwa unatumia pen.
Natumia pen, yes. Yeah, sure.
Rangi gani unayotamani kuitumia? Nyekundu, blue au blue?
Ah, natumia blue.
What?
Ndo ambayo ipo bro, ndo ambayo ipo.
Kwa nini?
No, yani ndo ambayo ipo sana hapa. So unajua kupata nyekundu kidogo ni changamoto, lakini blue, black hivyo, lakini natumia sana blue bro.
Yeah. Yeah. All right.
Yeah, hivyo.
Yeah, funny question a little bit. Kulingana na studio jinsi zilivyo.
Ndio.
Studio hipi ambayo umeshaingia ukakuta kwamba hawa watu wana vitu vya maana na vocal ikiingia bila hata haijachujiwa unaikubali, ni studio ipi ambayo ushaingia?
Studio yetu ya Gapa Production ni studio nzuri sana ambayo mimi sijawahi kurekodi kwenye studio zingine.
Gapa Production. Kwa nini si nyingine?
Nafikiri studio yangu ya mwisho kurekodi kabisa ilikuwa mwaka 2018.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nirekodi nje ya Gapa Production, lakini zingine zote na hapa kwetu.
Yeah.
Yeah, ila kuna ngoma nyingine ambayo nishawahi kufanya na Wasijo ila haijatoka.
Yeah.
Niliwahi kurekodi studio ya Tennessee lakini bado haijatoka hiyo ngoma. Ila ngoma zangu zote na rekodi hapa kwetu Gapa Production studio.
Okay.
Yeah.
Yes, interview inaendelea.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo, hatua kama moja hivi na nusu.
Sawa.
Kwenye hatua nzima ya beef ile sehemu. Nisisahau kwa sababu naweza nikasahau bana.
Ndio.
Bana, sisi ambao tulizoea kutumia simu za kukwarua na kucha, nikakwarua pale. Nikapiga screenshot.
Sawa.
Kitu kimoja hivi ambacho ni cha maana tukizungumzie. Na natumai kwamba na wewe kama ulikuwa mmoja wao uliona, ulikosa nafasi ya kusema bana. Usikose kudrop comment hapo. Mimi ngoja kwa nichukue simu. Yaani bana, hii kitu mimi nilitook screenshot. Nikaona si mbaya, tupate real information kuhusu hii caption hapa.
Ndio.
Bana, inasema kwamba hivi, hii kitu ambayo Big Justin aliachia kwenye day yake hapo jana kabla sijafika hapa, inasema kwamba kweli akili yako bado changa. Hiyo kitu ukaweka space pale baba. Ikaendelea kusema kwamba sasa unaanzaje kujilinganisha na mimi? Unachonizidi ni kitambi tu. Umeona?
Ndio.
Ikashuka hapa ukasema kwamba call me dad. Ukaweka jambo la nanilia hapa kama mtu anaingia kwenye ulingo wa kupigana ngumi. Lakini kwamba ukaweka F, ikashuka nyota nyota nyota, ukaweka nanili hapa miguu ya dogs kama mbili hivi, alafu ukaweka mguu kama kanyaga.
Ndio. Ya miguu. Ndio.
Nilitafakari kwa sababu si bure, ilikuja kwa ajili ya nani kwamba mpaka ushushe caption kama hii ya kitambi. Of course, anayejivunia six pack anatembea kifua wazi almost every day. Lakini bana, watu wa one pack ambao walikula sijui ni ugali wa muhogo, ikavimba sana. Waswahili wanasema kwamba mimba ya mwezi mmoja. Waswahili wanasema mimba ya mwezi mmoja inavimba alafu isizalike. Bana nani, ulitaka kudondosha hii kitu kwa kumlenga nani zaidi sana?
Yeah bro, mimi naweza kusema kwamba unajua kuna watu ambao sio kwa baya.
Yeah.
Kujiongeza ili uzungumziwe sio kwa ubaya. Ukiona kama vile Hussein kidogo anizidi watu, unapiga piga matukio kule kwa Hussein ili mradi tu Hussein ajibu, ili na wewe pia uingie mjini kupitia Hussein.
Yeah.
Hiyo caption nafikiri kuna mzee fulani, ni mzee, mimi huwaga naitaga mzee, ni mzee yule.
Yeah.
Shana bana, kwa sababu ni mtu ambaye ana muonekano, msanii bro. Unaona bana, unaona.
Ushaona mzee baba.
Da, ai, hilo neno mzee baba, mimi ngoja kwanza nishushie Pepsi hapa baba.
Yeah, iko hivyo yani. Yule ni mzee. Mimi yani waga kwangu sio waga namhesabu kama ni msanii yule.
Yeah.
Tuseme tusidanganyane bro. Sio kwa baya. Japokuwa labda mashabiki zake watanichukulia kiivo au labda watakuja kunichana kiivo. Yule ni mzee.
Lakini hajaona hivi baba.
Ah, unajua sikini kwambia, unajua msanii bro ni muonekano, unaona bana. Kwa sababu unajua kuna watu wengine unakuta kama ukiangalia tu umri au tu ukiangalia tu jinsi ulivyo. Au tukio unasema ah, hii hapa hapa, ni jinsi nilivyo hapa. Mimi sitaki kuwa msanii ndugu yangu, tusidanganyane bro. Yeah.
Da, kuna vijana wengine ni wazee bana.
Unaona bana.
Da, sijui mimi mtangazaji wako naniweka kwenye group lipi, kama ni mzee au kijana, drop comment hapo.
Ndio hivyo yani.
Kama na muonekano wa kizee nishakuwa na makunyanzi, I don't know.
Yeah. Hivyo.
Utaniona hapo.
Ushaona bana. Kwa hiyo wasanii ni kuwa na muonekano kwanza, kwa unavutia watu, unaona hata kama ukiposti picha au labda ukiposti kitu fulani kila mtu wow, unaona bana.
Yeah.
Sio unaposti picha unaona nini, unajingata ngata sijui nini.
Yes.
Mwenyewe waona mwili wa kunani, unaona bana. Hauna mwili, hauna yani muonekano tu wenyewe umekutupa bro, ushaona.
Yeah.
So kwa labda mimi naweza kusema kwamba kile ni kitu ambacho nilikiposti mimi mwenyewe.
Yeah.
Na kama nilivyokuambia kuna watu wengine ambao wanatafuta kiki kupitia wewe. Yeye anataka akuchokoze tu, atupetupie vijembe ili mradi wewe ujibu, ili naye azungumzie kupitia mgongo wako wewe.
Yeah. Yeah.
Sio mbaya kama nilivyosema. Lakini yule bwana hapana, aache mziki. Yule bwana aache mziki, dumezee, aache mziki. Ule sidhani kama ni msanii yule. Nafikiri ashakuwa mtu mzima, sijui miaka 40, sijui na bro, come on man.
I give up.
Hey, bro, I give up bro.
Ajipandishie mikono juu.
I give up. Na huwa akisema kweli mimi hawezi kushindana na mimi kikweli.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye tuna utofauti mkubwa sana mimi na yeye. Sio kwamba eti labda najigamba kiivo, ila tuna utofauti mkubwa sana mimi na yeye. Mimi kwanza yule sio size yangu. Unaona bana, yule ni mzee, siwezi kabisa na mzee kama yule. Kwa hiyo anatafuta vile tu kunichokonoa chokonoa ili mradi tu mimi nijibu ili naye azungumzie kupitia mimi. Kwa hiyo nimejifunza, sidhani kama wanaweza kabisa naye tena siku nyingine, kwa sababu naona sio size yangu kiufupi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wamfikishia habari tu, nafikiri ataona interview, atafuatilia, atatupa vijembe vijembe, sidhani kama anaweza kujibu vitu kama vile tena. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye anajielewa bro. Kwa hiyo mimi na mzee kiukweli. Mimi bado kijana mzee.
Yes.
Sio hata siona gisi kwanza ni tunaona gisi kwanza nilivyo, sio muonekano nini mambo niko hivyo yani.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wengine usiforce kitu ambacho unaona kidogo yani hauendani nacho bro.
Yeah.
Iko hivyo yani, yeah.
Yeah.
Tashauri hivyo. Asiharibu hela zake, akuze familia tu hivyo.